Shule nilimaliza last year. So nikaamua nikuje nijitegemee maisha yangu peke yangu.
Oh, so wewe unakaa peke yako?
Eh, nikae peke yangu. Najishuku nini sasa?
Unajibu maswali
Kwani unajua mtu mwenye simjui amekuja mara ya kwanza, so itabidi niogope kidogo juu tujazoeana.
Hatujazoeana.
No.
Hello guys. Hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of Kituo Smart KE TV and the team and other people, those who watching us and for those who was there always with us na wanatusupport na wanaendelea kutu advise, wanaendelea kuongea na sisi. Tumesema ni asante sababu mko na sisi na mnatupea hopes kila wakati. Kama sio nyinyi hatungekuwa hapa. Leo tumeweza kutembea maeneo, tuko maeneo fulani ambapo tumeitwa. Ukiona tumeitwa kumaanisha mambo ni mwecheche. Mambo ni mwecheche. Ukiona tumeitwa, mambo ni mwecheche. Sasa tumeitwa hapa tuweze kukuja kuna mtu alitupigia simu akatuelezea mambo kadhaa na akatuelezea kuwa there is mwalimu, sijui ni mwalimu, sijui ni mfanyakazi, sijui ni nani, but there is somebody here hapa hizi area ndo tumefika, ana deal sana na watoto wa shule, school kids, school students. So ndo tumekuja hii maeneo, maybe alituambia tukifika kwa hii junction tuone hii mwavocado tumpigie simu. Kuna mwavocado hapa, mti ya mwavocado. So alituambia tukifika kwa hii mwavocado tumpigie simu na tumwambie tumefika, ndo labda aweze kutuelezea ni wapi, kwa sababu alisema yeye hataki kuonekana, but anasema kuna mwanafunzi amejificha mahali. So I think I can call her ndo tuone atatuelezea ikoje. Tulikuwa tukiongea naye kwa simu for the last 3 days eh. Ameniita sana tu, kuna mwanafunzi amefungwa mahali, mwanafunzi amefungiwa mahali. Sitaki to take long time. Hello.
Hello.
Sasa
Poa sana.
Sasa wewe venye uliniambia nikuje,
Eh?
nimefika kwa hii junction penye kuna hii mti ya mwavocado, penye uliniambia nikifika pale kwa mwavocado nikwambie.
Eh, uko yenye iko on your right hand.
On my right, yeah.
Teremka kidogo.
Niteremke alafu mpaka wapi?
Si unaona mbele kuna gorofa, kuna gorofa on your right hand huko mbele kidogo.
Mbele kuna gorofa. Nimeona kuna mbele gorofa, mbele kuna gorofa.
Eh, sasa usifike kwa hiyo gorofa. Ni nyuma yake on your left hand. Utaona plot fulani.
Ati nikifika karibu na hiyo gorofa then?
Umeona penye gorofa iko?
Ehe.
Usifike kwa hiyo gorofa. Hapa nyuma kuna plot fulani hivi wamechora chora hivi ni kitu kama tumadoli hivyo hivyo.
On my, on my left hand.
Eh, on your
Nisifike kwa hiyo gorofa.
Eh, usifike kwa hiyo gorofa.
Ni gorofa mrefu ama ni gorofa tu ziko moja mbili?
Gorofa ni moja tu mrefu hapo mbele.
Oh, nimeiona, nimeiona. Aha.
Eh, sasa kuna plot fulani hapa.
Si hizi Hiyo plot. Nimeona plot imechorwa hizo ma vitu za green.
Imechorachora vitu kama doli hivyo.
Nimeiona green green na yellow.
Eh, ya hapo.
So hapo aje sijaelewa. Hebu sasa nipee.
Ukishafika hapo kuna ka gate si kubwa si ndogo, imefunguliwa mlango, gate ya green.
Nimeiona hii ya green iko hapa, nimeiona.
Eh, hapo nje kuna vitu kama mitungi hapo na basins
Ehe.
ya hapo. Ukifika hapo uingie.
Okay, sasa wewe hutaki kuonekana, mbona usingekuja tu tuwe nini ama?
Ya. Ah, mi sitaki kuonekana juu pia mimi nimejaribu kuongea na huyu msichana but ako more stubborn, ako stubborn sana. Sasa nikionekana hapo italeta shida, na mimi ni rafiki yake wa karibu, italeta shida sana.
So saa hizi wewe uko wapi?
Sasa nimejificha tu, niko mbali kidogo na nyumbani hapo penye tunakaa.
Sasa umesema huyu iko, yani historia yake iko aje? Ni mwanafunzi ama ni nani?
Eh, huyu msichana ni mwanafunzi, lakini sasa tunashangaa amerendisha hapa, hata tuelewangi shida yake ni nini.
Okay. Unaweza nielezea tu ka story kadogo kumuhusu iko aje?
Unasema aje?
Unaweza, okay, yani wewe umejua aje na amekaa hapo kwa muda upi na umejuaje ni mwanafunzi?
Si mimi nakaa kwa hii plot.
Ehe.
Eh, ni mwanafunzi juu amekuja hapa let me say 2 months ago.
Ehe.
Eh, alikuja hapa na uniform tu nikajua huyu ni mwanafunzi the way yako tu anakaa mwanafunzi ni mtoto mdogo tu.
Ehe.
Eh,
So wewe unamuonanga na mtu hapo ama hujai muona na mtu hapo?
Kuna mtu huwa anakuja hapa tu aonekani mchana. Sana sana anakuja maybe kitu 5 hapo 6 ama saa 1.
Ndiye anakujanga.
Hata pia mimi sielewangi huyu mtu ni nani pia.
So huyu msichana mwenyewe anaendanga shule ama ni anaishi tu hapo? Nataka nikuwe na full information. Ni kwenda shule anaendanga shule ama anaishi tu hapo?
Huyu msichana huwa haendi shule siku hizi. Though hapo nyuma alikuwa anaenda shule once once.
Alikuwa anatoka kwa hii plot akienda shule.
Anatoka kwa plot akienda shule, hata pia sisi tulikuwa tunashangaa sana. But saa hizi haendi shule, ako tu kwa nyumba.
Sasa swali langu ni wewe unajua wazazi wake ama huwajui?
Hata mimi sijui wazazi wake kabisa.
Na
Yeah.
so saa hizi haendangi shule.
Siku hizi haendi shule, namuona anakaa tu hivyo. Hata pia mimi simuelewi kabisa.
Okay, mara ya mwisho ulimuona lini?
Nimemuona jana.
Jana ndo ulimuona mara ya mwisho?
Eh, jana jioni.
Na leo umemwona?
Ah, asubuhi nikitoka kwa nyumba, mlango yake ilikuwa open. I think alikuwa tu. I think ako ya.
So sasa wewe uko ndani ya plot ama uko nje ya plot?
Niko nje ya plot.
Au uko kwa plot sahi?
Nimekuambia tuongelea hapo juu hiyo plot yetu nyumba ziko karibu karibu, ukiongea mtu atasikia vitu unaongea. Na akinisikia italeta shida.
Okay, sasa okay, nikiingia kwa plot so nitajuaje nyumba?
Ukiingia kwa plot kuna nyumba namba 3 kutoka chini.
Namba 3 kutoka huku chini kwa gate.
Eh, kutoka huku kwa gate. Hesabu 1 2 3 on your right hand. Yeah.
On my right 1 2 3. Kuna nyumba zingine ama ni hiyo tu?
Ah, ni hiyo tu. Kuna mbele nyumba moja, lakini ukifika kwa hiyo ya tatu ni hapo.
Nikifika kwa ya tatu ni hapo.
Eh, hapo tu hapo nje kuna mitungi za yellow hivi.
Oh.
Yeah.
Okay, ni sawa. Acha tutaingia basi. Acha na tunaingia tu saa hii.
Eh, ni sawa.
Sawa. Na in case of anything nakupigia, sawa?
Sawa sawa.
In case of anything nakupigia.
Bwana usiniseti.
Mimi siwezi kuseti, sawa?
Vitu.
Eh, siwezi kuseti. Nitajaribu kwa uwezo wangu, sitakuseti, sawa?
Ni sawa. Kama mnaitisha kwa
Okay, na umesema ni mtu mnajuana. Unasema ni mtu mnajuana, umai mwambia labda kama hujai jaribu kumadvise?
Eh, Ah, mimi nilijaribu kumuongelesha but anapenda kujibu mtu shit. Sasa sielewangi shida nini, pia mi sijuangi, yani simuelewangi kabisa.
Anajibu watu vibaya.
Anajibu watu rude, ako rude.
Okay, ni sawa basi. Wacha tuingie tuone venye itakuwa.
Ni sawa.
Okay, ni sawa basi.
Thank you.
Sawa. We, my people. Mimi nasikia huyu msichana hako na anakaa kwa hii plot. Penye director anaonyesha hiyo, umeiona? Anakaa kwa hiyo plot penye kuna hizo mitungi hapo, na nasikia anakaa house number 3. Number 3 kutoka huku chini. Si eti imeandikwa namba, lakini house number 3 kutoka huku chini. So director, tulia kwanza nikupange. Tulia. Sasa huyu anasema ni hapa. Hiyo mlango moja imefunguliwa. 1 2 3. Director. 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 Kuja kidogo. Hii plot iko tu na mapaka bwana. Tuna hii. Sasa tufanye hivi. Wewe tulia hapa, mimi nipande nikonfahamu nyumba alafu nikuite, sawa? Eh, usikuje kwanza. Wewe tulia, mimi nikonfahamu kila kitu alafu niwaite.
Think ni hapa. Sasa sijui itakuwaje. Okay. Behind the camera niko na watu wengine, siko peke yangu. Director, naona nyumba iko pale, ama niende niangalie tu. Anasema ni hiyo nyumba namba 3. Kuna mtu anaoga hapa. Na. Ni hiyo nyumba namba 3. Niende. Jackie, director, tulia tu hapo, tulia hapo, nitakuita. Tulia tu, nitakuita. I think ni hapa. Sasa sijui niseme mimi ni nani. Thank you. Kuna watu wana. Jambo. Wewe ni wa hapa?
Eh.
Nimekuwa nimekuja nikabisha naona hakuna mtu.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Humphrey na ninatembea kidogo nikiongelesha watu. Mimi natembea mimi ni mtu nafanyanga inaitwa promotion.
Promotion?
Ulikuwa umetoka kuoga?
Ndio nimetoka kuoga, kuna mahali nataka kuenda na shughuli zangu.
Oh, kuna mahali ulikuwa unataka kwenda kuna shughuli zako. So mimi nafanyanga promotion za kupeana zawadi.
Zawadi?
Ya na Nimeanzia kwa hiyo nyumba nikaona ni kama hakuna watu.
Promotion. Oh.
Nikakuja kwa hii ya pili ni kama hakuna watu pia. Nikaona yako imefunguliwa, so nimekuwa na knock nikaona unakuja, alafu pia ndo nienda hapa kwa jirani yako. So sijui mimi naitwa Kito. Sijui unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Sheila.
Oh, unaitwa Sheila. So Sheila, tunaweza ongea kidogo kama mahali unaenda unakaa unafaa uende kwa haraka ama?
Niko haraka, sasa sijui.
But ni lazima uende kwa haraka ama tunaweza fanya hizi shughuli za promotion kwanza?
Ita take time gani?
Haiwezi take time, it's like 10 to 15 minutes.
Oh, sawa, hiyo 15 Minutes si mbaya.
ni maswali kidogo kidogo tu. Ni maswali tutajibu. Sasa kuliko tusimame hapa na ni vitu private na personal. Tuwezi ingia labda tuongelelee ndani.
Oh, sawa.
Tunaweza ingia ndani.
Sawa, karibu.
Juu niko na watu pale.
Oh.
Niko na watu pale. Sio kama wanaweza kubali kuingia ama.
Sawa, unaweza ingia nao tu kama ni haraka.
Ni kitu ya haraka.
Sawa.
Mnaweza tu kuja. Tusishangae tunatembeanga na kamera.
Oh.
Sababu tunafanya watu kwa sponsorship, so tunatembeanga na kamera.
Oh.
So usiogope. Mtu anatoa viatu, si ndio?
Eh.
Mtu anatoa viatu akiingia kwa msichana. So madam, so hapa mnaishi labda wangapi? Naweza kaa? Naweza kaa?
Hapa ndani na sawa, unaweza kaa karibu.
Oh, naweza kaa. Acha nikae hapa. Sasa okay. Na hizi viti
Utaanguka utakaa.
Oh, nitaanguka.
Eh.
Sasa madam, ama nisimame?
Unaweza kaa lakini usiweke nguvu sana, lakini wewe ni mzito unaweza anguka.
Oh, so tufanye aje? Madam, kama ningekaa ingekuwa vizuri ama nitumie hii. Unajua nasemanga tumia akili. Acha nitumie hii yako ndio tuweze kuongea kidogo. Acha nitumie hiyo ndio hii kiti haitaniangusha, si ndio? Yeah. Hapa hivi. So madam, mimi venye nimekuambia mimi naitwa Kito. Na mimi utembea nikiongelesha watu. So sijajua before tuendelee, sijajua hapa unaishi na nani? Yeah.
Mimi hapa nakaa peke yangu, venye umeingia ukaingia hivi umeona mtu ndani kweli?
Ah, sijaona mtu, ni wewe nimepata.
Nakaa peke yangu venye uko hivyo.
Aha. Oh, unaishi tu hapa peke yako.
Eh, nakaa peke yangu.
So madam, ningependa kukuuliza.
Na hii promotion kwani kuna record ama?
Huwa tuna record. Hata umeuliza swali mzuri. Huwa tuna record ndio wale watu tunapelekea waweze kupata ile tunafanya na kampuni.
So tunapelekea watu kwa sababu kuna tunapeananga sponsorship, at the same time tuna promote watu kupata biashara, tunapeana loans ndogo ndogo. Kuna yani kulingana na maybe nini uko nayo. Either unaweza register ama bado unaweza kataa kuregister. So kwa sababu tuna record na umeuliza, tunaweza kuwekea hii ndio uweze kuongea maybe tukusikize.
Oh, sawa.
Sasa umesema hapa unaishi na nani? Unaishi peke yako?
Eh, hapa nakaa peke yangu. Venye umeingia nimekuwa tu peke yangu nakaa hivyo.
Eh, uko na miaka ngapi?
Oh, I'm 18 years old.
18.
18.
Ulianza kukaa peke yako ukiwa na 18 years?
Eh, mimi niko sawa.
Okay, uko na wazazi?
Eh, wazazi wako.
Oh. Lakini okay, ulimaliza shule ama bado?
Shule nilimaliza last year. So nikaamua nikuje nijitegemee maisha yangu peke yangu.
Oh, so wewe unakaa peke yako?
Eh, nikae peke yangu.
Oh, so I got you now. So madam, before tuendelee, nilikuwa nataka kunywa maji. Unaweza nisaidia na maji ya kunywa kidogo? Ndio tuendelee. Nilikuwa nimeona kamkate kako.
Sawa, karibu. Mgeni akikuja lazima.
Chakula kwa nyumba lazima. Madam.
Yenyewe ni kaa inaisha. Lakini sawa, karibu.
Sasa hii ni maji. Maji tamu. Hapa mnalipanga nyumba pesa ngapi?
Ah, si pesa mingi, 3,000 peke yake.
Oh, mnalipa 3,000. Okay, so madam, ulimaliza shule, ulifanya campus?
Ah, sija join camp, sija join, nafaa join college. But sasa venye nakaa hivi natafuta pesa kidogo hivyo. Lakini nataka ni join.
Oh, unataka ujoin.
Eh.
Okay. So, mimi nimekuja hapa na kuna maswali ningependa kukuuliza.
Oh.
Wazazi wako wanajua unaishi peke yako?
Eh, wanajua.
Kabisa?
Wanajua.
Lakini unakaa ni kama unajishuku.
Najishuku nini sasa?
Unajibu maswali
Kwani unajua mtu mwenye simjui amekuja mara ya kwanza, so itabidi niogope kidogo juu tujazoeana.
Hatujazoeana.
Oh, lazima niogope kidogo.
Yeah.
Alafu hii maswali tena nashangaa inaweza kuwa ngumu, inanishinda kujibu, sasa ndo kitu inafanya naogopa.
Oh. So lakini si maswali ngumu.
Oh, kaa si ngumu ni sawa.
You have a beautiful house.
Asante.
Oh, mnalipanga pesa ngapi?
Na kwani promotion ya tena unaangalia nyumba hivyo?
Naangalia tu kanyumba kako ni kazuri, msichana ako na kabed kazuri.
Oh.
Angalia hapo umepanga vitu vizuri.
Kwani?
You have a beautiful house. Huh? So umesema mnaishi hapa wangapi, madam?
Si nakaa peke yangu. Kwani promotion lazima ujue tunakaa wangapi? Ama?
Si ati lazima nijue mnakaa wangapi. Ni kuuliza tunauliza. Unasema mnakaa wa?
Si nakaa peke yangu.
Oh, unakaa peke yako.
Mbona Nyumba yangu umesimama hivyo, mimi nimekaa na nyumba yangu?
Sio hivyo madam.
Ha?
Kuna tu kitu tunajaribu kuconfirm.
Una confirm nini?
Na umesema unaishi na peke yako.
Si naishi peke yangu. Kwani promotion tena lazima ujue nakaa na nani?
Siko, kuna mwanafunzi.
Nakaa peke yangu. Mwanafunzi?
Kama hapa ama kwa hii plot?
Oh, kwa hii plot kuna watoto hapa hivi wanaenda shule lakini wapo.
Na kwa hii nyumba?
Kwa hii nyumba mwanafunzi? Si wewe nimekwambia mimi nilimaliza form 4 last year. Mimi ni mwanafunzi tena?
So kwa hii nyumba hakuna mwanafunzi?
Hakuna mwanafunzi hapa. Nakaa peke yangu mimi.
Unakaa peke yako?
Hakuna mwanafunzi.
Madam, be open.
Oh, nakwambia ukweli.
Kwa hii nyumba hakuna mwanafunzi?
Hakuna mwanafunzi. Kwani promotion tena mwanafunzi, umesema unanipromote niende college, nilikuwa nafurahi. Tena mwanafunzi akatokea tena unauliza mwanafunzi, mimi ni mwanafunzi, nakaa. Mwanafunzi?
Unajua nakuuliza hilo swali sababu niko na reason zangu za kukuuliza kama
Na kwa nyumba yangu unasimama hivyo aje? Hii ni nyumba yangu. Kiti ndo hili. Mbona nasimama hivyo kwa nyumba yangu?
Sawa. Ndakaa.
Ehe. Na nyumba, kwani promotion ilifaa uchunguze nyumba ya mtu venye inakaa ama shida ni nini? Sielewi.
Nimeanza kukushuku.
Unajua time, unajua nimekuambia umepata nikitoka kuoga.
Hapana, nimeanza kukushuku kulingana na kitu yenye naongea.
Kunishuku?
Eh, nimeanza kukushuku. Because there are some things that naona kwa hii nyumba inaonyesha hauishi peke yako.
Mi nakaa peke yangu.